Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tuko na ndugu zetu wa kitongoji hichi kata hii hapa, tuko na Mheshimiwa Diwani Livale hapa.
Kata.
Tumekuja kutoa mchango wetu huu katika kupambana na vita hii dhidi ya Corona. Kama mnavyojua janga hili limeikumba dunia nzima na hata sisi taifa letu pia limeguswa. Kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Wizara ya Afya na viongozi wengine wa serikali, sisi kama kiwanda nimekuja kumwakilisha mkurugenzi kwa kutoa mchango huu wa sanitizer, kwa maana kitakasa mikono lita 5 pamoja na sabuni ya kunawia mikono lita 5 pia kwa Mheshimiwa Diwani hapa, na yeye atavipangilia mahali pa kuvipeleka. Na hii haikuja hivi hivi tu, Mheshimiwa Diwani aliweza kuongea pia na mkurugenzi, akamuelezea shida yake hii, akamuelezea hitaji lake hili la jamii yake ama wananchi wake katika kitongoji hichi. Hivi vitu vinahitajika sana, japokuwa ameweza kuwashawishi watu wengi na kupiga kampeni. Kama mnavyoona kwenye maduka kote kuna ndoo za maji na sabuni, watu wananawa. Hapa tulipo tugeuka nyuma yetu tunaona watu wananawa mikono. Mheshimiwa Diwani pia aliomba nguvu pia iongezeke, aweze kupata tenki yenye kiwango kikubwa kutokana na wingi wa watu wanaofanya shughuli katika eneo hili. Kwa kusikia kilio chake, mkurugenzi amemchangia leo vifaa hivi pamoja na tenki hili moja, lakini amemwahidi kumletea matenki mengine matatu kwa ajili ya kuendeleza mapambano haya dhidi ya Corona. Mheshimiwa Diwani, nakukabidhi.
Asante sana, nashukuru. Mimi kwa jina kwanza naitwa Chesco Simon Liuvale, ndo diwani wa kata ya Kinyanambo. Lakini pamoja na janga hili lililotukuta, na mimi niliona si vema kukaa kimya, ikabidi nianze kutafuta alternative ya kuweza kupata msaada kwa ndugu zangu ambao wamenizunguka katika kata yangu ya Kinyanambo. Lakini kwa bahati nzuri nilipokwenda kwa mkurugenzi wa kampuni ya Qwihaya Enterprise, aliweza kukubali na kuniunga mkono kwamba atanipa matengi mawili matatu yenye lita 250. Lakini kwa bahati nzuri leo ameamua kunipa tengi moja, lakini mengine amesema anaweza akaniletea kwa awamu nyingine. Kwa hiyo kwa jitihada za Mheshimiwa Rais na waziri, sisi tunakubaliana na wananchi wangu kwamba hivi vitu tulivyovipokea leo tutavitunza na tutavitumia vizuri. Nashukuru sana, asanteni sana.
Pamoja na msaada huu, ipi misaada ambayo labda kampuni ya Qwihaya, kampuni ya Kizalendo imekuwa ikitoa kwenye kata?
Kwenye kata yangu kampuni ya Qwihaya imeweza kunisaidia kwenye ujenzi wa madarasa mawili na store na ofisi kwa gharama ya shilingi 5,205,000 ambazo tayari madarasa yale tumeshamaliza na tunategemea kama shule zitafungua basi wataanza kuyatumia.
Na unazungumzaje makampuni mengine ya kizalendo kama hii kuweza kuiga mfano?
Nashauri kwamba makampuni yote yaliyotuzunguka pamoja na hali ilivyo ngumu, tunashauri kwamba na wao waige mfano wa kampuni hii ya Qwihaya Enterprise.
Kwa jina naitwa Badia Kipondamali. Tunashukuru kwa msaada aliyotuletea kwa sababu vijana hapa changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo maji ni ya muhimu. Changamoto nyingine inakuja hata kwenye abiria tunaopakia sehemu tunazoenda. Kwa hiyo ni maji pamoja pia na barakoa ni muhimu kwetu.
Kwa jina anaitwa Jackson Venture Chalamila. Tunashukuru sana kwa kupewa vitu hivi. Changamoto tunazozipata kwenye hili gonjwa, tulikuwa hatuna sanitizer, tulikuwa hatuna pipa kama hivi tumeletewa. Sisi tunashukuru sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Innocent Emmanuel. Kwanza kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa jitihada ambazo amezifanya kwa kushirikiana na wadau waliotuzunguka kwenye kata yetu ya Kinyanambo. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kinyanambo tumelipokea hili jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Bwana Qwihaya amezifanya kuwasapoti vijana kuwaletea pipa la maji pamoja na sabuni na sanitizer. Lakini kama chama tunapambana sana na swala hili kuwahimiza vijana kuweza kuvaa barakoa, lakini pia kunawa pale wanapoona maji, hususani kama sasa kila maduka nakuta kwenye vibanda wameweka ndoo na nini, lakini vijana wanajitahidi pia kuweza kunawa ili angalau kupambana na swala hili la corona. Lakini pia tunawashauri sana vijana kwa sababu wanapokea abiria mbalimbali hapa, wanapakia abiria kwenda huku na huku, lakini kwa pipa hili sasa ina maana litawasaidia pia na wao wenyewe kujiweka salama Kana kwamba napakia abiria wangu kwa bodaboda, lakini nitamshauri anawe kwa kupitia pipa hili ambalo Bwana Qwihaya ametuletea hapa. Hivyo ni waase sana vijana mnapopakia abiria wenu hapa, lakini na nyinyi wenyewe mnanawa kwanza, then na abiria wako unaambia ananawa, lakini hakikisha amevaa barakoa ili kwa ajili ya mwenyewe kuwa umejikinga pia na abiria wako mkawa mko salama zaidi. Sisi kama chama tunasema asante sana. Kampuni ya Qwihaya mimi naishukuru sana kwa sababu nizungumzie kitu kimoja. Qwihaya ameweza kutusaidia sisi kama chama kutuletea tripu mbili kama Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya kata hapa kwenye kata yetu ya Kinyanambo. Lakini kampuni zingine nazo waige mfano kwa kampuni hii ya Qwihaya, kana kwamba wanao wanawiwa wanaweza kusapoti kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hiki ndio chama tawala, ndicho kinachoshika dola. Kwa hiyo waweze kutusapoti sisi kama chama, tukaweza tukashirikiana nao pamoja kama tunavyoshirikiana na kampuni hii ya Qwihaya Enterprises. Asanteni sana.